Hello, nikupongeze sana kwa namna ambavyo Mungu anahusika na maisha yako na kunipa nafasi leo tena kuzungumza na wewe. Nimekuwa nikisisitiza kwamba haya ni majira ambayo Mungu anataka kutuingiza kama Wakristo kwenye viwango vipya. Vipo viwango. Mungu wetu huyu si Mungu wa stagnation, si Mungu wa kubakiza mtu mahali moja. Ni Mungu ambaye anatuhamisha kutoka viwango hata viwango. Lakini lazima tujue kwamba ipo nafasi yetu kama waamini ambayo tunapaswa tufanye ili tuingie kwenye viwango ambavyo Mungu amekusudia tuingie katika maisha yetu. Na leo hii Mungu amenisaidia kujua moja ya siri kubwa ambayo itatufanya kama waamini tuingie kwenye viwango na kuweza kufurahia wokovu wetu. Na siri hii ni kuwa watendaji wa neno. Watu wengi ni wazuri kusikia, watu wengi ni wazuri kubarikiwa, watu wengi ni wazuri kushuhudia neno la Mungu linavyofanya kazi au walivyolisikia katika maisha yao, lakini watu wengi si watendaji wa neno. Inamaanisha tunaposoma Biblia, tunaposikia Biblia, lazima tujidhabihu, lazima tujizatiti kwenye kile ambacho Mungu amezungumza kwetu sisi kukifanya. Kama nimesoma kwa habari ya kuambia watu habari za Yesu, haijalishi niko kwenye marketplace, haijalishi niko sehemu gani, ninawaambia watu habari za Yesu. Kwa hivyo tusiishie tu kuwa wasikilizaji na kusema pengine ni siku nyingine au siku fulani nitafanya kile ambacho Mungu ameniambia kutenda katika maisha yangu. Tuwe watendaji wa neno sasa. Biblia inasema huu ndio wakati uliokubalika, ni sasa. Neno la Mungu tunapolisikia linatutaka tutende, tunatakiwa kulitenda sasa. Na Mungu akusaidie sana mpendwa, ili uingie katika majira ya viwango vipya.